Njiani kote nilipokuwa nikiingia hapa, nimeona watu wamejipanga barabarani. Nimeona majani yale ya masare yameinuliwa juu. Hata hapa uwanjani yapo. Nasema ndugu zangu wa Arusha, ninawapenda, ninawapenda na nitaendelea kuwapenda. Na kwa sababu hiyo mumenipa jukumu kubwa. Makaribisho niliyoyapata katika mkoa wa Arusha yatabaki historia katika moyo wangu na yatabaki na deni kubwa kwangu la kuwafanyia kazi wana Arusha. Arusha oye! Arusha oye! Na ndiyo maana kwenye uwanja huu watu wamejaa, lakini hata nje watu wamejaa, watu wa makabila yote, watu wa dini zote, watu wa vyama vyote, watu wa maeneo yote. Nasema kwa dhati kutoka moyoni mwangu, ninabaki na deni kubwa la jiji hili la Arusha. Nitakapochaguliwa kuwa rais katika awamu nyingine, napenda niahidi kwenu nitakuwa mtumishi wa wana-Arusha wote na Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao. Na ninamuomba Mungu anisaidie kwenye hili katika kutekeleza wajibu wangu. Arusha oi! Arusha oi! Ndugu zangu wana Arusha, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru wana Arusha wote, lakini niwashukuru pia chama changu kilichoandaa mkutano huu leo. Ndugu zangu wana Arusha, mara yangu ya kwanza kabisa kufika mkoa huu wa Arusha ilikuwa mwaka 1984, ambapo nilikuja kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Makuyuni. Jambo moja ninalolikumbuka sana, Arusha kwa mara ya kwanza nilipokuja niliona maji yakitiririka karibu kila mahali, miti mingi, na miti ile ilikuwa imepambwa na rangi nzuri ya kijani, na hii ilidhihirisha kwamba Arusha kuna maisha. Leo nimefika hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, nimekuta rangi ambayo ni hiyo hiyo ya kijani niliyoiona mwaka 84. Asanteni sana. Hii inaonyesha wazi kwamba safari hii wana Arusha mmechoka kuchagua watu wa porojo. Mnataka mabadiliko ya kweli. Ndugu zangu wana Arusha, mwaka 2015 nilipofika hapa kuwaomba kura, niliwaomba kwa heshima kubwa, niliwaomba kwa matumaini makubwa, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kutumika kwa ajili ya Watanzania. Ninafahamu wakati nakuja hapa mwaka 2015 kuwaomba kura, nilikuwa nimeshafanya serikalini kwa zaidi ya miaka 20 nikiwa waziri. Kwa hiyo nilikuwa ninajua nimekuja kuomba urais kwa ajili ya kuwahudumia wana Arusha na kuwahudumia Watanzania. Ninafahamu mwaka 2015 ndugu zangu wana Arusha mlinipa kura za kunichagua mimi kama rais, lakini mkanichagulia pia wabunge na mkanichagulia madiwani.
ambao kwa bahati mbaya hawakutokana na chama changu. Nilijua nimepewa, nilijua baada ya kuchaguliwa nikaona nimepata msalaba mkubwa, kwa sababu wakati ule nilizunguka Tanzania nzima ikiwa na Arusha nikinadi yale ambayo natakiwa kuyafanya kwa ajili ya wananchi wa Arusha na Tanzania. Nilijua kazi ya urais ni utumishi, na mimi nilitaka niwe mtumishi mwema wa kuleta mabadiliko ya kweli kwenye jiji hili la Arusha, lakini kwa Tanzania nzima. Ndugu zangu wana Arusha, nataka niwaeleze nilipata shida. Nilijiuliza nitafanyaje namna ya kupata communication itakayoniwezesha yale ninayoyaagiza kwenye mji huu muhimu katika taifa hili, mji wa utalii, mji wa wafanyabiashara. Nitawezaje kuzipanua na kutatua kero za wananchi wa Arusha? Nataka niwaambie siri moja niliyoifanya. Ilibidi nianze kutafuta viongozi ndani ya serikali ambao watanisaidia kufocus na kuyapeleka yale ninayotaka yafanyike Arusha. Nilimteua Gambo kuwa mkuu wa wilaya, lakini kuwa mkuu wa mkoa wa hapa. Nataka niwaeleze kwa ukweli ndugu zangu wa Arusha, na hili nasema kwa ukweli kwa sababu mimi siwezi nikasimama hapa nikazungumza mambo ya uongo mbele ya maaskofu na mashehe na wachungaji na mapadri walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa mbele yenu nikazungumza mambo ya uongo hata kwa viongozi wangu wastaafu walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya wananchi wa vyama vyote walioko hapa. Nataka niwaambie ukweli kwamba nilipata shida nilipomteua Gambo, akawa ananieleza matatizo ya hapa, na nikamwambia kwamba sasa wewe kafanye kazi kama mkuu wa mkoa, lakini kafanye kazi pia kama mbunge wa Arusha mjini. Gambo oye! Nataka niseme huo ukweli. Arusha ni mji wa Watanzania na makabila mengi. Arusha hata wakati wa utalii wazungu wanakaa hapa. Arusha watu vijana na wakina mama na wakina baba, ni mji wa watu wanaojishughulisha. Arusha ni watu wanaopenda maendeleo. Arusha ni watu ambao wanapenda kutatuliwa kero zao. Ndio maana nikamleta kijana Gambo. Nataka ninyi wenyewe wana Arusha ni mashahidi, hata tulipokuwa akienda kushughulikia miradi alivyokuwa anapambana na aliyekuwa mbunge wa hapa katika kipindi hicho. Anatekeleza mradi huu, mwingine anakuja kupinga, kwa sababu kazi ya wapinzani saa nyingine ni kupinga kila kitu, hata maendeleo ya wananchi waliowachagua. Natamka hapa, Mheshimiwa Gambo, nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya hapa Arusha. Nataka niwaambie wana Arusha, Mheshimiwa Gambo sikumfukuza URC, wala aliyekuwa DC wa hapa wasingekuwa na nia. Kwa mfano DC wa hapa alienda kugombea ubunge Manyara kule ni Babati, si ndio? Alienda Babati vijijini.
Sasa usingeweza ukawa na DC au ukawa na RC, wakati huo ni RC na wakati huo huo anakwenda kugombea ubunge. Chama cha Mapinduzi kinapenda haki, na ndiyo maana waliokuwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, madasi wote walioenda kugombea ubunge katika nafasi ya Chama cha Mapinduzi, nilitengua uteuzi wao, na ndicho nilichofanya kwa Gambo. Na bahati nzuri kwa Gambo aliniomba akaniambia, mzee, nimeiona Arusha inaenda vibaya, ninaomba nikaikomboe nikawe mbunge wa Arusha. Nikamwambia nenda na Mungu akusaidie. Sasa ninawashangaa watu wanaposimama kwenye majukwaa wanasema Gambo simpendi. Ningekuwa simpendi ningemrudisha jina lake hapa kuja kugombea. Gambo oye! Nataka wana Arusha, ninawaomba sana wana Arusha, kama mnataka maendeleo na mabadiliko ya kweli, nileteeni Gambo aje agambulile maisha ya maendeleo ya kweli. Nataka niwatolee mfano. Arusha imetengenezwa kwenye mahali ambapo hakuna mito. Arusha kupata maji ni shida. Tulipopata fedha kwa ajili ya kukomboa na kuleta miradi ya maji, tumetengeneza miradi 1443 katika nchi nzima. Na mradi mkubwa wa kwanza ni ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika mikoa ya Tabora. Tulipeleka wilaya ya Nzega na Igunga, ambao umetumia zaidi ya trilioni 1 point. Mradi wa pili ambao ni mkubwa wa maji katika nchi hii wa bilioni 520 ni mradi wa Arusha. Aliyeuchokonoa na kunisumbua ni Gambo. Nitashangaa sana, nitashangaa sana wana Arusha kama malipo yenu kwa mtu aliyewatetea yatakuwa kumnyima kura. Nitashangaa Arusha na nitaishangaa dunia. Gambo limemsumbua mambo mengi, hata kwenye barabara hii ya kilomita 14 ya njia 4, barabara ambayo haijawahi, hakuna mtu alitegemea itajengwa Arusha, kwa watu ambao walininyima kura. Nataka niseme ukweli, Arusha oye! Ingeweza hata hii barabara tukaipeleka mkoa mwingine, lakini hata ile diversion, kwa sababu barabara hii na diversion tumemwaga hapa zaidi ya bilioni 164. Mji wa Arusha unapendeza, unapaka taa za barabarani. Niliyekuwa na mtuma fanya hivi fanya hivi ni huyu mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Leo niwe nimemleta hapa Arusha, mumkatae ndugu zangu wa Arusha. Ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Arusha, maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nilileta bilioni 520 hapa Arusha kwa ajili ya maji.
Na mradi umefikia 60%. Nataka kandarasi, na hili nalisema kwa dhati, nataka kandarasi na wale mtakao kuwa mmewachagua, hasa mbunge kama mtamchagua Gambo, nataka mwezi wa 12 maji yote yaanze kutoka hapa Arusha. Kwa hiyo kwa maneno yangu ya leo, na bahati nzuri hata sasa bado niko rais, kandarasi aanze kufanya kazi usiku na mchana, mwezi wa 12 akabidhi huo mradi. Arusha oye! Arusha oye!